Waswahili wanakwambia mwenye nyumba hanuniwi, labda umnunie ukiwa unajua kabisa kwamba bana una hela ama unapajua pa kwenda sehemu nyingine, lakini unamnunia alafu uko hapo hapo kwenye nyumba yake, na ipo siku unajua kabisa kwamba utaenda, mama nimekwama kwenye 1 2 3, alafu unaonyesha hali ya jeuri na kuwa si jambo zuri, na baadaye huko ndo utajua haujui. Na ndivyo ilivyo ama inavyoonekana kwa sasa kati ya Kajala pamoja na binti yake Paula. Of course unafahamu namna ambavyo mambo yalivyokuwa. Sasa wataalamu wa mambo walituambia, kumbe wanajaribu kutuambia kwamba kumbe Paula alikwazwa kiasi cha kwamba hata zile safari zote za Zanzibar alikuwa anafanya kwa sababu tu hakuwa akihitaji kumuona mama yake, na ndio maana tulikuwa tunamuona akiwa anaenda kule peke yake, na ni jambo ambalo hatujawahi kuli experience. Safari zote anakuwa anatoka na mama yake. Ni yani alikuwa ni mtu mzima sawa, ni of course miaka 19 kuelekea 20, anaweza kaenda sehemu peke yake, lakini mara nyingi sana tulikuwa tumeshawaona wameshazoeshana yeye na mama yake, tabia za kutembea kwa pamoja, tabia za kutoka kwa pamoja. Kwa watu walivyomuona Paula anaenda Zanzibar mwenyewe wakawa na maswali mengi sana. Sasa kumbe kipindi kile alivyokuwa anaenda ni kwa sababu huku alikuwa amekwazwa na ataishije na mama ikiwa mama tayari ameshamsaliti, na ndio maana tumemuona alienda Zanzibar alafu baadaye tukaona amemunfollow, tukaona mambo kadha wa kadha kupitia kwenye Instagram page yake. Mama akajaribu kumwasa, mwanangu mtegemee Mungu. Hao wote wanaokuambia sasa hivi hawajui wewe maisha yako bana, na mwisho wako hawaujui, hebu mtegemee Mungu. Baada ya siku mbili tatu tukamwona mtoto amerecover. Lakini tunaambiwa kwamba Paula ni kipindi ambacho alikuwa anakipitia kigumu kweli kweli, na tunaambiwa kwamba licha ya kwenda Zanzibar, kumbe Paula alikwenda hadi kwa bibi yake. Yani ameenda Zanzibar, ile safari ya pili ya Zanzibar tunaambiwa ni kwa sababu hiyo, tena bora hata mara ya kwanza. Ila ya pili tunaambiwa kwamba alikuwa amekwazika, ndio maana akaamua kurudi. Na mimi nikusogezea story nikakwambia hivi, Paula inakuwaje, mbona safari za Zanzibar haziishi? Watu wakaja wakasema kwamba itakuwa kuna mtu huko ambaye anampa hilo bata, pengine ni huyo huyo Rayvanny, ama kuna mtu mwingine ambaye anamsababisha ama anamfanya kwamba yes aweze aweze kuishi, na anampeleka sehemu kama hizo ili kutoa zile stress pengine za kukwazwa na mama ama ni vipi, unajua, na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana aliweza kwenda trip mbili kule Zanzibar, jambo ambalo watu hawakuwa kabisa wakilelewa. Baadaye tukaambiwa Paula alivyorudi ati alienda kwa bibi yake mzaa mama, unafahamu anaishi hapa hapa Dar, yes, na alienda kule akawa anaona mazingira sio rafiki, yani hata akipiga picha hivi view, kuna baadhi ya clip ama kuna baadhi, yes, kuna baadhi ya video clip ama picha Paula amekuwa akipiga maeneo mbalimbali. Paula unajua akipiga picha nyumbani kwao unapajua, ama mazingira ambayo umeshazoea kuyaona unajua kabisa hapa ni sehemu gani. Ni kama ilivyo kwa Kajala kipindi kile. Yaani akipiga picha kwenye ngazi unajua kabisa hapa ni nyumbani kwake. Na hata kwa Paula pia ilishazoeleka hivyo. Lakini baadaye tukaona views zinabadilika badilika, hazieleweki, kumbe pale ilikuwa ni kwa bibi na akawa anakosa kabisa ule uhuru. Bana. Yaani ilikuwa anakosa uhuru, unajua ukikaa sehemu kama hiyo. Yes, kwa unaona kabisa kwamba hapa hakuna uhuru, siwezi. Nifanye nini sasa? Akaamua kujirudia zake kwa mama yake. Kuna hiyo video ambayo inaonekana kwamba yuko nyumbani kwa mama yake, nyuma kule kuna zile picha ambazo zinaonekana kabisa kwamba ni nyumbani kwa mama yake, pamoja na zile ngazi ambazo zinatutambulishia kwamba hapa ni kwa mama yake. Kwa Kajala, yani nyumba za watu wote sasa hivi mastani karibia asilimia kubwa zinajulikana, kwa sababu akiposti wako ndani, na maana mtu una vimasta vile vitu ambavyo unaviona mule ndani. Mfano kwa Wema Sepetu sasa hivi kunajulikana, nje kuna ile kama kitanda fulani hivi cha kupumzikia. Kwa Davidi vile ukimwona Manunu pia round unaona kabisa kwamba hapa ni kwa Wema. Lakini kwa upande mwingine kwa Kajala ngazi ndio zilikuwa zinatutambulishia kwamba hapa ndipo nyumbani kwake. Ukija kwa upande mwingine wapi, kwa Harmonize ndo kabisa, kwa Diamond kabisa, kwa Maringondi kabisa kabisa, unajua kabisa hapa ni nyumbani kwake. Kwa hata kwa Kajala pia kunajulikana. Kwa binti huyo sasa hivi location yake inasoma kwa mama yake, na ni kitendo cha kurudi kwa mama yake ni kwamba ameshazunguka sehemu kadha wa kadha, kaona tu ngoja nirudi zangu kule kwa mama. Kwa hiyo inaonyesha ni dhahiri kabisa hakuna shida yoyote ambayo ipo kwa sasa. Sasa wataalamu wa mambo wanasema kwamba bana, licha ya kwamba Kajala sasa hivi anaishi kule kwa Harmonize, lakini Paula haistahili kukaa hapo, unaona, kwa mama yake, kwa maana ya kwamba yani aondoke tu yeye, si kwamba hata kama ameachiwa nyumba na mama ama ni vipi, lakini anyanyue tu virago vyake ajue aende popote, kwa sababu sasa hivi Paula ana pesa. Yes, anatakiwa aanzishe maisha yake ya kutafuta apartment yake ya kuishi na mambo mengine kama, kwa sababu kipindi kile alivyokuwa kwenye mahusiano na Rayvanny tulikuwa tunaambiwa kwamba anaishi na Rayvanny kwenye apartment ya Rayvanny, Rayvanny anaishi naye Paula na vitu vingine kama hivyo. Si nyumbani kwa Rayvanny ila sehemu nyingine kabisa ambayo amewekwa Paula, lakini zilikuwa ni taarifa za kupita pita tu kwa sababu hatukuwahi kudhihirisha, ila walikuwa ni watu ambao asilimia kubwa asubuhi naona pamoja, mchana pamoja, jioni pamoja. Jiuliza sasa hawa watu wanaishi pamoja ama ni vipi? Kwa hiyo sasa hivi watu wamesuggest kwamba Paula yani kwa sasa hivi kwa kuwa shule inaonekana kabisa kumshinda, hata kama akirudi shule huyu mtoto bado tu kuna vitu ambavyo atajiingiza ama atavimisi ama atafanya nini. Unamwona kabisa ni mtu ambaye sasa hivi anatamani kabisa kuwa kama Hamisa Mobetto. Kwa anaona kabisa hii shule inaweza kumpotezea muda, pengine labda ni vile anatamani kuwa daktari, lakini ndo hivyo kusoma muda wote huo, alafu unajua akiwa hivi ndo anakuwa huru kufanya vingi sana kuliko akiwa kule chuo. Yes, kwanza unakuwa ni chini ya uangalizi. Darasani hostel, bata sio kivile kama huku da, na sehemu nyingi vile vile ni expensive, pengine anakuwa ni ngumu sana kujiachia photoshoot. Kwa naona mara nyingi sana alivyokuwa kule picha zake nyingi ni kwa simu. Maphotoshoot kama haya alikuwa hafanyi, ila alivyorudi Bongo ndo tukaona tunajua kabisa Paula amerudi. Kwa wengi sana wameshauri kwamba huyu mtoto kwa sasa hivi asirudi tu shule. Yes, hapa yani yeye apatafute tu apartment kwa sababu ni mtu ambaye ana madili yake na manini, kwa bila shaka ana uwezo wa kusoma. I mean, ana uwezo wa kuanza maisha yake, aachane na kusoma kabisa kabisa. As long as tayari ameshasameheana na mama yake na akimesha kubalika kabisa kitu, I mean ameshakubali kwamba okay, wewe utakuwa na Harmonize, pengine mimi siwezi tena nikawa na Rayvanny, lakini naweza nikawa na maisha yangu. Na zile tetesi tunazoambiwa kwamba amefunguliwa duka, ndio kabisa mtu unaweza ukaamini kwamba anatengenezewa mazingira fulani hivi ama maisha fulani hivi ya kuwa peke yake peke yake. Je, ni kweli Paula ataweza kweli kuishi peke yake? Ngoja tuangalie itakavyokuwa. Japokuwa siku zote, yani unaambiwa siku zote maneno sio yote ya kuyafuata, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvifuata, na ndio maana wengi sana walimpa ushauri hapa, wakamwambia hapana Kajala, embu huyo mtoto sasa hivi usimweke kama mtoto sana ananyonya ama nini, kwamba lazima sehemu zote awe na wewe, utakuwa umejitengenezea nafasi kubwa sana ya yeye kumtoa kwenye ule ukaribu na nani, na huyo Harmonize, kwa maana kwamba asiwe anamuona mara kwa mara, ili kuepusha ule ukaribu na vishawishi vya hapa na pale. Kwa hiyo tutarajie kumuona Paula akianza kuishi peke yake kwa sasa hivi, sababu hata maisha yake mengi ya sasa hivi, picha zake, kila kitu anachokifanya ni peke yake peke yake. Kwa hiyo anatengenezewa mazingira ama mazoea ya kuweza kuishi peke yake. Je, ataweza? Na je, kwa upande wako unaona hiyo ndo njia pekee ya kumtoa kwenye mikono ya Harmonize ama kuhakikisha kwamba Harmonize hatarudia tena kile kitu ambacho amekifanya awali? Moja kwa moja utaachia comment yako hapo kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.